Mtazamaji wa Wemu Online TV, huyu ni katibu wa Itifaki. Karibu sana katibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Hassan Omari Matuga, ni kiongozi mwandamizi ofisi ya mwenyekiti taifa, ni mkuu wa itifaki katika taasisi ya Tanzania Peace Foundation ijulikanayo kama TPF.
Aha. Inafanya kazi gani hii taasisi?
Taasisi ya Tanzania Peace Foundation kwa ujumla wake inajishughulisha na masuala ya amani. Kila swala ambalo linalosababisha kuwepo kwa amani ndio taasisi yetu imejikita humo.
Na leo mlikuwa na jambo gani hasa kubwa?
Leo tarehe 23 mwezi wa 3 2023 tulikuwa tupo hapa kwa niaba ya kufanya swala la kueleza ukatili wa kijinsia katika jamii. Tuliokuwa tumezungumzia hayo kwa matukio mbalimbali, namna gani kwa unaweza kukuwepo ukatili na kwa namna gani tunaweza tukasovu, kwa maana kuuondoa ukawa usiwepo ukatili. Viongozi mbalimbali wametoa mada, lakini vile vile na kutoka ofisi ya IGP amekuja kamanda maalum mwenye masuala hayo, pia akatoa semina ya urefu kabisa ambayo viongozi wote waliohudhuria ambao wapo katika ngazi za taifa, ngazi za wilaya, za mkoa na ngazi za wilaya na kata wamepokea semina hiyo, namna ya kuweza kufikisha zaidi watu wasiwe makatili kwa nyanja mbalimbali alizozieleza kamanda.
Kuna wale watu ambao tayari wamekuwa na roho ya ukatili, anakuambia mimi sisikii huruma wala sioni ajabu kumdhuru mtu. Unawaambia nini kupitia kipindi hiki?
Kwanza wasiwe na nia hiyo. Nia mbaya hiyo, usipokuwa wewe huwezi kumuonea huruma mwenzako, na wewe inatakiwa usionewe huruma. Kikubwa cha kuwaambia kwamba wakubali elimu. Huwezi kufikia hatua ya kuweza kusema kwamba mimi sitaki kuwa na huruma na fulani na fulani, kwa ni ukosaji wa elimu. Kwa hiyo wachukue elimu kwa njia nyepesi kabisa kutoka katika sehemu mbalimbali, katika vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi, lakini vile vile kupitia katika taasisi za amani, vile vile na kupitia katika vyombo vya dini. Wakubwa cha kuwahusia wawe karibu kujihusisha na vyombo vya vinavyotoa elimu hiyo, hususa pia katika nyanja za dini.
Na viongozi wa dini kiujumla unawaambia nini mashehe na wachungaji?
Mashehe na wachungaji kwa ujumla wazidi kuwaelimisha, wazidi kuelimisha, kutoa elimu mbalimbali hususa za ukatili uliopo, kwa sababu wao ndio chachu zaidi wamemiliki mioyo ya watu. Watu atakavyoishi, atakavyokaa, lakini atakumbuka namna gani siku mimi nakwenda kanisani, kwa maana kwenda kuabudu, kurudi kwa Mola wake, na leo nitakwenda msikitini kurudi kwa Mola wake. Sasa kule ushauri wangu ndipo watu wawape elimu hiyo, wasijisahau, na hiyo ndiyo dini, kwa sababu watakapokuwa sawa hawa waumini, ndiyo itakapokuwa imekuwa sawa jamii.